Mama, hiyo miaka ya awali na miaka ya sasa, haya mambo ya ndoa unayaonaje?
Mambo ya ndoa ni mazuri, ndoa haina tatizo. Ni kama vile umesema, sisi binadamu ndio wenye matatizo, lakini ndoa ni ndoa na iko vile vile ni ndoa. Sisi ndio tunataka kuipeleka njia ingine isiyokuwa ya ndoa, ndio kukawa na hizo wasikia ndoa za laana.
Ukisema hivyo zinamaanisha nini? Kwa hivyo hii ndoa ya laana ni sisi ndo tunaileta?
Ni sisi tunaileta kwa sababu ndoa ya laana sio lazima muwe mmefunga ndoa tuwe na mume wako ndio kuwe na laana, bali zile vitendo mnafanya. Wengi wa kizazi cha sasa, kama vile umesema, zamani ulikuwa unajua kabla sijakwenda kwenye ndoa lazima niheshimu wazazi wangu, lazima nitake baraka kwa wazazi wangu, lazima nitake baraka kwa shangazi na mjomba. Ndio ilikuwa watu muhimu, na nyanya pia na majirani wale walikuwa wazuri wazuri wa kukupatia advice, ndio ukienda nyumbani kwako ndoa iwe imara na isiwe na mambo madogo madogo yasiyokuwa na thamani. Kwa hivyo ndoa za sasa zina mitihani, zina mtikiso wa kila aina. Kwa mfano, wewe ukikutana na kijana ama nani akwambie tu nioe, wewe uko tayari mbele mbele tu ataka kuolewa.
Si amesema?
Ngoja, kusema si neno, vitendo ndio neno. Ajarudi nyuma kwenda kuwahisi wazazi wake. Mzazi wako ameona dunia mbele yako, ameona jua mbele yako, kwa vile na hakuna mzazi ule anayetaka mtoto wa kike apotee ama wa kiume apotee. Mzazi kila leo anapenda watoto wake wawe sawa, wawe wako timamu kabisa. Kwa hivyo wewe ndoa hii unakwenda kujitumbukiza, wazazi hawajui, mashangazi hawajui, majirani hawajui, wanajua dakika mwisho mwisho. Dakika ya mwisho mwisho, karibu firimbi italia, boli liache kudunda, ndio wewe uko haraka haraka atakaovalishwe pete, anti basi tengeza hiyo bahueni ikae vizuri. Hujapata radhi za wazazi.
Mama, wewe hujapendwa yale mapenzi mpaka unachanganyikiwa, unasahau hizo taratibu zote.
Kwanza yenyu si mapenzi.